Bosi wewe si mguu wa kuku. Mama yangu, mama yangu bosi, subiri kwanza, subiri nisije kwambi utoe, nimesema huu si mguu wa kuku, mnaenda nao wapi?
Shika, piga.
Msifanye hivi jamani, msifanye hivi mtakuja kuniua. Jamani, sasa mimi nimesema hii si ndio nilishika kipindi kile najifanya chizi.
Kafungue gate kule.
Haya.
Funga, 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 funga gate. Funga gate haraka.
Sasa bosi, samani kwanza, unavyonionyesha hivi maana yake inaweza kulipuka hii.
Ulivyoiona ndivyo mdomo wako ufunge hivyo hivyo. Sitaki kusikia kwa mtu yoyote kusema mimi namiliki kitu. Umeelewa?
Sawa bosi.
Mwambie huyu pale alizikwa nani?
Umemzika mwenzako pale, umebaki wewe.
Na yeye alikuwa mlinzi hivi hivi.
Funga mdomo wako. Tulichokwambia umekielewa?
Nimeshakuelewa.
Tutakuzika pale. Fungua geti.
Unaangalia watu wa kuajiri. Kitu gani wewe?
Mbona amebadilika hivi? Mbona zamani hakuwa hivi, alikuja kwa Hey, jamani, safari njema.
Funga mdomo. Fungua geti.
Safari njema. Muwe na kazi njema viongozi.
Jiangalie. Oh. Afu sikia wewe.
Eh?
Hakikisha unalinda nyumba yangu vyema. Haruhusiwi mtu yote kuingia ndani humu, sawa?
Sawa bosi. Sawa.
Na ulioyaona ni nini?
Ni siri yangu niseme. Eh?
Nisisikie wapi?
Kwa mwingine.
Akili imefadhaika, mwili unatetemeka, haya ninayoyaona kwenye macho yangu, ama hii ni ndoto ilokuja kichwani kama vile foto. Jaribu tikisa kichwa lakini haitoki, haitoki. Hasa ni kwa nini namuona mimi tu? Mbona hii kazi ngumu, oh ngumu, najaribu hata kuvuta ndumu, kumbe nazidisha sumu. Umasikini unanihukumu, unanihukumu.
Stani. We Stani. Vipi, mbona unalala?
Hamna, nimeamua tu kupumzika hapa.
Sawa. Ngoja nichange nguo nakuja.
Haya, wewe kwa umeondoka pale pale jana vile, mi kule ndani kule usiku pale nikaona chupa kile kilikuwa chupa cha bia.
Chupa chenyewe kimeandikwa Savi. Sasa kile pale chupa mimi nikawa nimekishika. Nilivyokishika tu hivi nikawa naona mauzauza tu, yani kuna vitu tu na sauti sauti za ajabu, yani kama vile za mizimu mizimu hivi. Kwa hiyo yani mimi nikawa nimeogopa. Baadaye kile chupa kile kikayayuka.
Kwa mdogo wangu siku hizi unaogopa chupa. Wewe siku hizi mdogo wangu unaogopa chupa.
Hamna dada, yani vile vitu vinatisha, yani yale mauzauza yale. Yani nimeogopa.
Sasa sikia. Humu ndani hivyo vitu havipo. Mdogo wangu ulikuwa unaota. Kwa hiyo ndoto zako umezileta mpaka mchana kweupe. Mimi naomba ukae tu relax, sawa? Hivyo vitu unavyoviongelea mimi sijawahi kuviona wala havipo na wala haiwezekaniki kuwepo. Sawa? Hem, tuliza akili yako.
Naogopa bwana.
Stan, nimetoka kazini nimechoka, sawa? Nahitaji kupumzika. Nimekuambia tuliza akili yako, hivyo vitu humu ndani havipo.
Dada bwana, dada usiwe mbishi dada, vipo.
Stan.
Mimi naogopa bwana.
Stan. Nimesemaje? Nimesema mimi nimechoka, nahitaji kupumzika. Yaani nimekuja nikae na mdogo wangu hapa anaanza kuniambia mambo ya ajabu ajabu. Hem, tulia kwanza. Jamani! Stani! Uliniambia mdogo wangu nikana kuona. Yes, Stani! Uliniambia nikana kuona. Mungu, Mungu wangu, nilichokiona mimi ndani. Nyie jamani huku.
Dada vipi?
Eh? Kitu gani? Kitu gani bosi?
Mimi hata sielewi, nasikia tu kelele.
Nimeona vitu vya ajabu jamani. Mdogo wangu nikakupuuzia. Leo nakuamini. Nakuamini 100%. Kuna mzimu humu ndani.
Nini sasa? Twende, twende, twende ukanionyeshe.
Hapana. Hapana. Mimi siendi. Siendi.
Shauri.
Let's go, let's go.
Mungu wangu. Hapa penyewe niko sasa. Mmeona? Mmeona?
Hakuna chochote bosi.
Hamna chochote?
Hamna kitu.
Nie. Nimeona kabisa kwa macho yangu na nimesikia ukiongea kwa masikio yangu kabisa.
Kwani nini? Umeona kitu gani?
Sitaki kumuelezea.
Sasa mimi nimeenda kule, nimeangalia chini upenuni kwenye chini ya uvungu pale, nimefanya ulinzi kule juu, nimeangalia dirishani. Peupe pe, hamna kitu chochote madam.
Au basi nenda kaangalia kwa nje kule.
Nikaangalia kwa nje, wewe unashindwa kwenda kwa nje, wewe mweu nini unashindwa kwenda wewe mwenyewe kwenda kuangalia nje, wewe unaweza?
Labda kapitia dirishani kule kwa nje kule unaweza ukamuona.
Unasema nimekwambia mimi nimeangalia ndani kule chini ya uvungu sijaona, nasema niende nje. Si muda wote mimi niko nje kule. Au nenda wewe basi sasa ukaangalia. Sasa madam, mimi tayari nimeshafanya ulinzi wa kutosha. Hapa inachotakiwa wewe kwenda kulala tu. Amani.
Hapana. Hapana. Mimi leo nitalala hapa. Siendi kulala kwa nani.
Sawa basi mimi wacha nikalale ndani kwa madam, wewe uende ukalale kule ili kwa ajili ya kufanya ulinzi zaidi.
Huwezi kulala chumbani kwangu. Nenda nje tu, kaendelee kufanya ulinzi.
Na mimi
Wewe nini sasa?
kanikagulie ndani.
Nikukagulie kitu gani wewe mweu nini? Kama vipi basi mimi nikalale ndani kwako kule, wewe uende kufanya ulinzi. Wewe unafikiri rahisi kwenda kulala nje kule mpaka saa 8 usiku? Na mambo yenyewe umeshasema huko, amesema imetokea huku, mimi nikalale kule. Basi wewe nenda kalale kule. Mweu nini? Wewe ukakaguliwa, wewe umeona kitu?
Hasa ni kwa nini Namuona mimi tu. Mbona hii kazi ngumu? Oh, ngumu. Najaribu hata kuvuta ndumu.
Mchungaji, nadhani hii ni mara ya pili tunakuita hapa nyumbani kwetu. Jambo la sasa hivi ambalo tumekuitia hapa, hii nyumba tumekuwa kama hatuielewi, mimi pamoja na mdogo wangu. Mara ya kwanza mdogo wangu aliona chupa ya wine aina ya saba. Aliponihadisia nikamwambia ni ndoto tu, lakini sio mambo ya kweli, kwa sababu humu ndani hakuna vitu kama hivyo. Cha kushangaza zaidi, mimi mwenyewe nimeshuhudia kwa macho yangu mawili kitu kama hicho. Yaani nashindwa kuelewa. Tunaomba tu tufanyie maombi humu ndani na hii nyumba ibaki ikiwa salama.
Tuseme amina mama. Umebarikiwa kuliko wanawake wote mama.
Amina.
Huyu ni mdogo wako.
Huyu ndio mdogo wangu.
Nikajua mtu na mpenzi wake. Kwa hiyo wewe uko single. Ah, sasa mama, tufumbe macho tuombe. Sawa eh? Tufumbe macho tuombe. Tuombe kiroho. Kwa Mungu hakuna kinachoshindikana. Hebu tuseme kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Unalemba kidogo, sema kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Sawa. Sasa hapa cha kufanya, tufumbe macho tuombe, tuyakabidhi maisha yetu kwa Bwana. Sijui umenielewa? Kama kuna nguvu za kishirikina, kama kuna nguvu za tunguli, kama kuna nguvu ya aina yoyote, basi kwa Mungu inawezekana. Sijui mmenielewa? Tunaitakasa kwa damu ya Yesu. Tunavunja vunja vitunguli.
Msinikimbie, msinikimbie. Lengo la mimi kuja hapa sio kuwaogopesha wala kuondoka na maisha ya mtu yoyote, ila lengo langu, kuna mmoja wenu katika familia hii alikuja kuchafua katika mandhari yetu na kuacha uchafu wake wa chupa. Hivyo haraka iwezekanavyo aende akasafishe, vinginevyo ataingia katika agano.
Vitu vyenyewe ili lingine tena geni. Kwa hiyo leo ndo naona umeshuhudia.
Mnaishi wangapi humu ndani?
Tunaishi watu watatu.
Watatu. Two people. Okay. Kati ya yenu hapo kuna nani alienda kutupa uchafu?
Eti Stani mdogo wangu, ulishawahi kutupa uchafu mahali kama hapo wanapozungumza?
Aka, mimi sijaenda kutupa uchafu sehemu yoyote. Mimi si ninashinda tu humu ndani siku zote.
Ongea ukweli, hivi ni vitu vya ajabu juu.
Hapana dada, mimi sijawahi kutupa uchafu.
Mchungaji, labda niseme hata upande wangu mimi sijawahi kutupa chochote kile nje ya nyumba hii. Labda tumuite huyu kijana wa getini, inawezekana akawa ni yeye.
Mwambie akambaki.
Nyau! Wenyau!
Hey!
Njoo hapa.
Kapona.
Madam na kazi.
Wewe naomba uje haraka hapa.
Kapona.
Zinaingia na kutoka.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Nyau.
Kakutunga baba yako?
Wewe unaitwa nani?
Pastor.
Pastor nani?
Funga funga au ukipenda funga mageti.
Wewe umetungwa na mamako?
Bibi.
Bibi. Sasa bibi si ndo mama yako huyo huyo.
Sikia nikwambie. Nataka kujua ukweli. Ulishawahi kutupa uchafu maeneo gani?
Uchafu? Aka. Mimi sijawahi kutupa uchafu. Mimi nitupe uchafu wapi? Muda wote niko getini pale. Mimi mwenyewe uchafu, nitupe uchafu kutoka wapi? Sijawahi madam.
Sikia nikwambie. Sitaki kuambiwa chochote kile cha uongo. Ukweli wote naujua na unajua nachomiliki ni kitu gani na nitakufanya kitu gani. Tunaomba useme ukweli. Mazingira gani uliona hayako sahihi ukatupa uchafu? Labda nikurahisishie. Chupa ya bia ulitupa wapi?
Nakumbuka ndiyo nimeshawahi kunani nimekunywaga, nilikunywaga hii inaitwa savi, nilikunywaga kule mwanzoni kabisa kipindi nafanya kazi ya makaburi kule, nalinda makaburi kule. Nilikunywaga ile chupa ya savi nikamaliza, alafu ndi nikaitupa pale katikati kwenye nani ya kwenye kaburi karibu kabisa na nani na kaburi la Katolisti. Kule kule mwanzoni tu ni kipindi nafanyaga kazi ndio nilitupaga hii chupa ya bia safi.
Hamna kitu.
Sasa nakwambia hivi, humu ndani mwangu mwisho leo kuishi humu ndani. Naomba ukakusanye vilivyo chochote kilicho chako, chochote kile unachoona ni cha kwako, mali yako, na uende ukatoa uchafu wako huko na humu ndani usirudi tena.
Sasa madam, yani nilikuwa nasemaje mimi kule ni bahati mbaya tu imetokea. Kama nakwenda kutoa kule sinarudi naendelea na kazi.
Sitaki matatizo kwenye nyumba yangu. Matatizo ulioniletea toka nimekuokota yanatosha. Nimesema kakusanya kilicho chako na uondoke, usirudi, nisije nikakuona hata nje ya geti hili. Sijui unanielewa wewe? Na unajua nachomiliki ni kitu gani na nitakufanya kitu gani. Umenielewa?
Naenda madam, naenda.
Nenda, kwani wewe una wazazi? Kwani wewe una ndugu?
Ndugu nao sasa, kama ukipata kazi sehemu unashindwa kufanya kazi, sasa unaacha kazi hizi kazi vile vile, mimi si mtu wa kazi.
Ovyo.
Na uhakikishe umeenda kutoa uchafu wako uliotupa hiyo sehemu.
Wewe kwenu kwa heri, kwa heri, kwa heri. Umenifurahisha. Lakini inaweza nikasema kwamba umejifunza. Na mtu anajifunza kutokana na makosa.
Mchungaji, mchungaji, niombe msamaha kwa madam.
Wewe umerudi tena hapa.
Hey. Maisha mema madam, baridi hapo yenyewe, nyumba yenyewe mbaya.
Oh no no no, oh yeah, Linda.
Dinky made this.
Ah, japo vitisho kila siku, lakini nimezoea. Sina amani kila siku, kugumu kazini.
Yaani binadamu wana roho mbaya sana. Wanamwacha binadamu mwenzao anaenda kuteseka. Wao wanakaa kwenye mjumba mkubwa, geti ni njaa njaa tu. Mchungaji gani anasema Mungu achanika, Mungu. Mara sijui jini ametoka kwa mpalange, mchungaji wa namna hii au njaa tu. Na anajua amefanya hivi nafasi hii ili mimi niondoke, ende akave nafasi.
Akili imefadhaika, mwili unatetemeka.
Hata bosi mwenyewe naye njaa vile vile. Wewe unaacha kunilea mimi nakula shinga. Kweli unasema mfukuze, mfukuzeni huyo, huyo aondoke. Sasa kwani chupa saa vile ni misi ni kwenda kutoa tu pale makaburini na kuja naendelea na kazi. Wamesema mfukuzeni jumla. Hapa sasa naenda kurudia matembele sasa. Matembele, mboga za majani, Eti matembele mboga za majani. Matembele kule anachanganya bamia na koroga koroga, mama Nyamkonyo mwenyewe alivyokuwa juu kupika sasa. Anachukua kitunguu saumu anachanganya na tangawizi ndiye anapika tembele kweli bwana. Alivyokuwa mshenzi na miziwa ile kama vile masharafu ana mimi ni humo humo. Sasa hivi namna hii unaweza kunenepa hivi. Mateso tu na bwana yake anayevaga masufuria kichwani. Nyumba yenyewe mbaya. Rangi yenyewe haijakolea. Naende zangu kutoa chupa kule na sasa hivi naende zangu kufanya kazi za nani? Kazi za ndani.
Ananipenda, ananipenda. Najuta, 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 najuta mimi mlinda makaburi. Najuta, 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 najuta.